Chikanda mbona namna gani? Mbona siku mingi afike hapa? Kama nenda mtafutia wapi? Na mimi hata mimi siyajua.
Hodi hodi hapa hodi. Hodi hapa.
Rafiki yangu.
Eh, baba.
Habari gani?
Mimi huyo rafiki yangu.
Oh.
Ndevu zilisha kwanza mweupe sababu walimu walikatala kusoma.
Kiana. Sasa unaona namna gani?
Hmm?
Kitu kwanza iko hapa. Sasa rafiki yangu mimi hapa shajiuliza kama mtoto atabakia mkiwanja iko tu nani anateseka na kuna.
Bali chanzo sinda na kugombana siku zote hakuna.
Sasa mie nikishashirika na sasa vile kigugumizi alikamata kwa sababu ya kusirika.
Sina mbuzi lipotea mkalite wakasema mtoto wangu ndio aliiba, ndio asome.
Sasa tuongee kwanza. Sasa watoto kama basome maisha kile zinakuya, tutakuwa namna gani?
Kwanza tutafanya nini?
Manake je kusema kila mwenye kuna certificate beneshia pale, mwenye kuna diploma beneshia pale, hawa mwenye kusomaka bo.
Hatutasomaka tena sehemu nje yetu vya masomo vilishaisha.
Bali sema gisi kuna wakati kama nani lienyo mbili masomo inaanza.
Itaanza sibanda atale osero here. Banda atale osero here.
Basi po.
Ataenda.
Mungu yeye pekee atasaidia, na yeye itakuwa.
Sasa kwanza tufanyaje? Mimi nilikuwa na wazo. Sijui kama uko na wazo au kulota kitu leo.
Mie kwanza ndoto mie wakati niko rota, narota tu ya masomo. Kola gisi mtoto kwa shida kunyumba asome. Sasa najiuliza maisha kesho itakuwa namna gani, mimi sijui.
Mimi nilirota inaomba tukamate mwalimu mwatakuwa tusaidia basi kukuwa na dumba. Bako na dumba mbai.
Wazo mzuri sana hili. Maana ndio kusema tukamate mwalimu wa kunyumba.
Wa kunyumba.
Wake atakuwa kwa kuwafundisha kunyumba, kuwafundisha kunyumba.
Pale unasema mzuri, niliwazia wa kunyumba uli ya nyumba tu hakwaje.
Hapana, hapana wa kunyumba yuru.
Kiswahili.
Maana atakuwa kila kabatia nani ile makuru kunyumba.
Atakuwa anafundisha kunyumba, lakini haiko mwalimu wa kunyumba yulu.
Hapana wa kunyumba yuru.
Na mimi nilikuwa na ile wazo na ndio kisi nilirota. Nilirota ninafunuliwa mwalimu anakuwa nakuya kutufundishia watoto kunyumba. Nilirota mimi nafunuliwa.
Ndio.
Iko wazi ya mzuri.
Sasa unaona mbona nikasema gisi nenda angalia pataro wangu ni pataro wangu nani Big Gaspar.
Eh? Nani? Nani? Pataro, pataro, pataro.
Pataro manake nampendaka sana. Manake manager hata wa kwangu ndezi mwita hata vile.
Haiko pataro, patro.
Ah, ile ndio nasema.
Ulishazeeka. Ulishakuwa na hivi za mingi kunisikia.
Nani Gaspar inonde kama tensiteta kuna ni kumuchango nione gisi ndasiteta mtonga hata kwa masomo angefanya formation.
Angefanya formation, tutwale kwanza mwalimu wakotikana wafundishia kunyumba. Kusudi ule mwalimu tunampatia condition nilewapa.
Deux.
De. Ne tembea tembea pa.
Trois.
Trois.
Ne dumba pa.
5000 francs kumwezi. Unasema nani? Unasema nani? Trois. 5000 francs kumwezi. Hapa ikatala.
Ah.
Hata ikatala.
Sasa na wewe utapata mwenzako 5000 francs. Ashinde kufundisha mtoto wako ampatie 5000 francs kumwezi.
Siko na shindia zero francs. Siko na shindia zero.
Mie sa vile nashimiaka mwalimu, kuona gisi kila kitu ni mwalimu. Kama ulishasema hivi ni kupitia mwalimu. Siwezi patia mwalimu shangi dolari. Mheshimiaka.
Mwalimu. Sibali chanta lewa. Basi matiele ngali mkichwa weye.
Hakuna kulewa ni nani susi.
Batenda chimbula horo.
Susi ile.
Utasikia?
Ile ni susi.
Susi. Susi manake mainzi. Si ndio susi?
Hapana, manake anakuwa desi.
Mumashi.
Anakuwa desi na kufundisha kwa sababu walimpatia makuta kidogo.
Anakuwa Anakuwa desi.
Walimpatia makuta kidogo.
Sasa unaona tufanyaje?
Tutabakamata kwanza vile tukipata hata mwalimu mmoja
Batume lakini demand tutaandika offre d'emploi.
batume demande.
Batume demande. Batume demande tuangalie kitu ya kufa. Batume demande.
Demande.
Nitawajia demande.
Manake kuromba.
Balombe. Kisha tunabaangashe. Habana makazi balimu.
Basi watafanya nini? Habari ya kufanya. Bo, mimi na kwanza na mie mnyumba naangalia kwanza nani mtoto wangu alipia kama kanyambe.
Alipiga kanyambe.
Ile unakulaka?
Nakulaka. Nakulaka.
Nakuya.
Nakulaka.
Nakuya.
Nikuchunga hapa. Tenganya rafiki yangu siku mingi.
Chikanda ukingariki hapa.
Ningali hapa rafiki yangu naenda kuchunga.
Bo. Na mimi kwa niliingia nilikutana kale kamunyere kangu Victoria kesha nipigile kanyambe.
Niko nenda na bae bae. Ehe. Ah, alitika.
Sasa kama utakula kama unakula kanyambe bishi ajua na mimi.
Si nilikwambia kama nakulaka.
Ah.
Lakini ndugu yangu, sasa ulienda nikaanza wazo. Nikaanza funuliwa.
Unafunuliwaka na wewe?
Nikaoneshwa hivi. Nikaoneshwa. Tuache kwanza tusitole mwalimu.
Sasa watoto watabakia mkiwanja wako tu tuzunguruka kwa kiwanja.
Sikiliza. Hivi leta alisema batafanya réunion.
Abashemake reta.
Ile unasema. Hivi walisema bataikala réunion. Tuchunge tusikilize bataongea nini. Kwa juu kama tukitola mwalimu na alishakula ile makuta tuna regretter.
Chikanda unakuwa mfupi lakini unawazaka sasa vile mtu mrefu. Unakaraka mfupi lakini unawazaka vile mtu mrefu.
Mawazo yangu inakuwa ya mbali.
Kukuona munjia aseme huko katururu kama mwanaume kumbe huko mwanaume kwene.
Nilikuwa naona vile.
Ile kwanza ni wazo.
Eh?
Make ni wazo ile.
Wazo.
Make tuchunge kwanza hii neno itapitikana. Tuone kama
Sema mzuri, tuchunge kwanza ile eneo.
Itapitikana.
Itapitikana.
Tuone watakonkiri namna gani.
Watafanya nini?
Batakonkiri namna gani?
Au wake sema ulisomaka weye.
Ulimi yangu inakaa sasa vile tu nani upepeo.
Mimi nakumbuka kuliingia kama funza wakati mmoja.
Ndio vile baba.
Manake tuchunge.
Ndio.
Tuchunge.
Waza mzuri ile.
Kwa juu mimi naona hivi wakiongea kama ane blanche tunaangaje walimu sita kwa mtoto mmoja.
Ndio.
Kwa juu pale batashome.
Na bakisha batasoma bo tunaacha kwanza vile.
Na maragi zetu zitapaliliwa. Taandika offre d'emploi. Mwenye hana diploma taingia mshamba yangu.
Basi.
Na lisansi. Ndio nimeona vile.
Bo. Sasa kuko nani rafiki yangu? Rafiki yangu Dinare. Ule mwenyewe ananyoraka ni kwa fere.
Nipatie kwa numéro yake. Kwenda leta telefoni nipatie numéro yake.
Alisema hivi, asema ndapita pale kusaro yake chini ya hizi gari.
Nipatie numéro yake.
Asema ataninyora.
Atakunyora.
Ataninyora.
Utaitika batoshe hivi.
Batatinda huku na huku hivi.
Batakata kichwa, batatinda huku na huku hivi.
Hapana hivi.
Ah,
Bo, sasa kama nikushinikiza sasa wenda kunyumba, mimi si atu.
Utanisindikiza. Si ningali nachunga kanyambi rafiki yangu. Unaona kama ile ni chakula ya kwetu.
Basi aliingia kwanza, aenda kwanza kumutoni.
Kanyambi.
Aliingia kwanza kumutoni.
Njoo vyako. Abakule kwako.
Rafiki yangu Chikanda nako shindi
Leta kwanza telefone unipatie numéro ya nani ya Dinari.
ya Dinare kwa fere.
Unipatie hayo. Makachi.